Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wananchi kisiwani Pemba kuzitumia fursa zilizopo kwa kujiongezea kiwango cha elimu ya juu ili kuweza kuiletea nchi maendeleo. Kutoka Pemba, Jitihada Abdallah ana taarifa zaidi.
Huko Mchanga Mdogo, mkoa wa Kaskazini Pemba. Dr. Shein amesema chuo kikuu ni taasisi muhimu sana katika nchi yote duniani katika kuleta maendeleo ya jamii, kwani mbali na kutoa taaluma ni pahala pa kujifanyia utafiti na kujiridhisha na hatimaye kupata majawabu ya changamoto mbalimbali na kupanga miundombinu kwa ajili ya maendeleo ya baadaye.
Chuo kikuu ni taasisi muhimu sana, taasisi kubwa katika nchi yoyote ile. Majukumu yake makubwa hasa katika maendeleo katika jamii zetu, mbali ya kutoa mafunzo ya kitaalamu na taaluma ya hali ya juu, lakini chuo kikuu ni pahala pa kufanya utafiti. Nasema Profesa Rai, utafiti mnafanya ili kujiridhisha na matatizo kadhaa mliokuwa nayo, mnatafuta majawabu ya matatizo yenu, mipango ya maendeleo, mipango ya uchumi, mipango ya afya, mipango ya elimu na kadhalika. Mnatafuta majawabu ya matatizo yenu, mnapopata jawabu kwa watafiti wenu, ndio mnaweka miundombinu ya kupanga maendeleo yenu.
Dr. Shein alifafanua kuwa hatua hiyo ya kuanzishwa chuo kikuu hapa Pemba iongeze ari kwa wazazi, walezi na vijana katika skuli za msingi na kuongeza bidii katika masomo yao huku wakiwa na dhamira ya kujiunga na chuo hicho.
Hatua hii kwa vyovyote vile lazima iongeze ari ya wazazi, iongeze ari ya walezi na vijana wenyewe katika skuli za msingi na sekondari kuanza kusoma kwa bidii kubwa, kuongeza jitihada kwa masomo yao, wakilenga shabaha kubwa waje wajiunge na chuo hiki hapa.
Mapema makamu mkuu wa chuo cha SUZA Profesa Ahmada Rai amesema pamoja na mambo mengine chuo hicho kitatoa taaluma katika ngazi ya diploma ya msingi, diploma ya sayansi kwa miaka 2 na 3, mafunzo ya teknohama na ujasiriamali.
Kampasi hii itaanza kwa kuendeleza masomo ya ualimu ya ngazi ya diploma ya msingi yanayotolewa katika chuo hiki. Na kuanzia mwaka huu wa taaluma, masomo yetu ya sayansi ya diploma za sayansi na elimu, kuna diploma ya sayansi na elimu ya miaka 3 na kuna diploma ya sayansi na elimu ya miaka 2, zote zitaanza kutolewa hapa. Kuanzia mwezi wa 9 wanafunzi wataanza kuja hapa kufanya registration na masomo yataanza rasmi katika mwezi huo. Tangazo litatolewa rasmi. Pia tuna azma kutoa mafunzo ya utaalamu ya muda mfupi kwa taaluma mbalimbali kama vile masomo ya matumizi ya teknohama, mafunzo ya ujasiriamali kama tunavyofahamu wananchi wa Pemba ni wajasiriamali wakubwa, na mafunzo ya lugha za kigeni na kadhalika.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mradi wa maji safi na salama huko Taifu Wete uliogharimu shilingi za Kitanzania milioni 67, ambapo amesema serikali itaendelea kuwaletea wananchi wake maendeleo kwa kuimarisha huduma za upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yao wanayoishi.
Katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata maji safi na salama, maji ya kupika na kukidhi mahitaji yao wakati wote. Katika kufikia azma hiyo, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipanga kutekeleza mikakati mbalimbali iliyokuwa inahakikisha wananchi wote wa Unguja na Pemba kwamba watapata huduma bora za maji safi na salama katika maeneo wanayoishi, ikiwa ni pamoja na elimu ya maji safi, ikiwa ni pamoja na elimu ya afya na mazingira safi.
Nikiripoti Jitihada Abdallah wa ZBC.